Msanii Roma Mkatoliki ameibuka na kukanusha taarifa ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilionekana kwamba Roma amekamatwa na madawa ya kulevya nchini Marekani, si ndio? Watu walitumia brandi ya ITV ambapo waliedit. Tunafahamu sasa hivi teknolojia imekuwa sana, ambapo waliandika Roma Mkatoliki mbaroni kesi ya madawa Marekani, lakini nyingine iliandika Roma akamatwa na madawa ya kulevya Marekani. Kwa hiyo niliona pia ITV kupitia ukurasa wao wa Instagram wamekanusha, wamesema kwamba hii ni fake news, umeelewa vizuri. So wameikanusha hii taarifa kwamba hawajaiandika wao. Kama nilivyokuambia kwamba teknolojia imekuwa ni kubwa sasa hivi, kila mmoja anaitumia teknolojia vile ambavyo anaamini kwamba ni sahihi kwake, lakini wakati mwingine kwa taarifa kama hizi sio nzuri kwa kweli. Kwa hiyo Roma kupitia ukurasa wake wa X amekanusha hizi hapa taarifa na kuandika it's a CP, ignore it. Umeelewa vizuri kwamba sio taarifa za ukweli, inatakiwa mzipuuze. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo. Watu wameamua wampe msala Roma kwa sababu ni muda mrefu sasa hivi toka ameenda nchini Marekani na maisha yake yanaendelea. Pengine watu wanasema wanahisi labda kwa nini Roma maisha yake yanaendelea kule, ni kitu gani ambacho anafanya kule. Kwa hiyo wanaamua waje na taarifa ambazo hazina uhakika, taarifa ambazo sizo za kweli. Kwa hiyo ilizushwa hii kupitia kwenye peji ambayo ilijiandika ITV Tanzania Breaking News kupitia Facebook, umeelewa vizuri, ambapo waliweka hiyo hapo taarifa. Kwa hiyo Roma amekanusha kwamba hizi sizo taarifa za kweli, zinapaswa kupuuzwa. Okay, huyu anasema du, watu wanaombeana mabaya bila kujali, yani wanasema dai la bongo. Huyu anasema sema ukifanikiwa mamilioni hapo waziwazi. Wanasema vijana wa Adobe Photoshop. Photoshop ni moja kati ya software ambayo tunaitumia kueditia, umeelewa vizuri. So unaweza ukamanipulate taarifa fulani, unaweza ukamwedit mtu tofauti na vile ambavyo alivyo, umeelewa vizuri. So it is what it is. Huyu anasema watu wanatafuta ugali wao wa kila siku. Wanasema upuuzi mtupu. Wanasema Tanzania ndio nchi pekee zinazotoa taarifa za watu, sijui wanazitoa wapi. Huyu anasema mkuu, kumbe huko naweza nikaja nikawa pusha. Umeshapata michongo. Okay, sawa. Huyu anasema my country people. Huyu anasema mkato hiyo inaitwa changamsha genge. Wanasema wewe Roma rodi mbaroni bwana, unakuwaje mbaroni alafu unakuja kukanusha hadharani? Hii ni kuidharau mbaroni kabisa. Okay, unasema ukiona hivi ujue Roma ana nguvu na ni voice for voiceless. Hawa wajinga waliofanya hivi watakuwa chawa. Ile interview yake ya Kidwanzi imetembea sana. Okay, wanasema bro, hii imekuwaje tena, au ndio mpango fulani unapangwa? Wanasema unafikiri shoga ni lazima avae wigi? Ukiona hivyo ujue. Okay, sawa. Huyu anasema watoto wa Facebook wa ujuzi, ilinibidi mpaka nije kuchungulia hapa, nilipoona posti yako nikapuuza. Huyu anasema wameambiwa na nani jamani? Wanasema mkali kaongea na mawakili, naona kama pesa ipo. Wanatoaje taarifa ya uongo dhidi yako? Huyu anasema sasa umeyatoa wapi tena? Hujawahi kuposti hata unasafiri. Kwa hiyo ndio hivyo, Roma amekanusha hizi hapa taarifa ambazo zilikuwa zinaenezwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba amekamatwa na madawa ya kulevya nchini Marekani. Umeelewa vizuri, na akasema kwamba hizi sio taarifa za kweli. Kwa hiyo ndio hivyo, kila mmoja anakaa chini, anatulia, anatengeneza kitu ambacho akili yake inamruhusu afanye hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.